Strike day 12. Hiyo ndio kitu yenye itakuwa inasomwa. Wachaneni tutokee kama Gen Z. Tutokee tugodhe huu msee azege. Huu msee hawezi tuletea mambo ya finance bill, finance bill ingine mzito kuliko hata yenye ilikuwa. Hii finance bill imeshaanza kuletwa, saizi tutakuwa wana hack mpaka nini M-Pesa zetu. M-Pesa. Niambieni itakuwa ni aje gava imepatiwa ruhusa ya kuingia M-Pesa ya msee. Ati KRA ni lazima ikuwe na tax mpaka kutoka kwa M-Pesa. Hiyo kitu hatuitikii. Kama Gen Z tuna reject. We are rejecting the finance bill. Na tunasema kama wewe ni Gen Z usikae kejani. Tokea day 12. Day 12 hakuna mwenye tunaacha kwa nyumba. Wachaneni tutokee.
Kama kawa.
Kama kawaida, lazima watu wajue finance bill ni lazima iangushwe.
Yes.
Ile ingine tunajua ilipitishwa nyuma ya hema hata kama wenzetu walikufa. Many of us walikufa. Na tunasema hii this round, jaribu mmoja wetu angushwe. Because najua Ruto is just a killer. Juu kuna wenye watatokea na watarudi kwa wazazi wao kama kawaida. Lakini tunasema tokeeni. Tokeeni, ni lazima Ruto ajue sauti ya mwananchi lazima isikike. Sauti ya mwananchi lazima isikike. Hatutaendelea kufainisiwa, kuwekewa mataksi zingine ngumu ngumu zenye hatuwezi lipa. Taxi zinaendelea kuwekwa zaidi na zaidi, kutumiza siku siku na siku. Sasa yenye iliwekwa, yenye ilikuwa hii ya mwisho, ilikuja ikatumiza na ilipitishwa nyuma ya hema. Sasa hizi punch ilikuwa hard kutumia. Sasa hii yenye tunaenda, hii punch sitakosa mpaka vali. Punch itakosa mpaka vali. Kama utakuwa unapatwa mpaka kwa menje yako, tenje, kwa mpepe yako ndio unaenda kukatwa pesa. Majenzi. Imagine kitu kaa hiyo kwa mpepe. Mpepe yako itakuwa inakatwa. Ukiweka ngadi yako, ngadi inaenda. Gava inaongojea hiyo ngadi inaenda nayo.
Eyawa.
Sasa niambieni watu itakuwa nini? Mimi majenzi wa line nawaambia mtaani msikae. Tusijamaze this round. Tutokeni tukiwa in full combat. Tutokeni tukiwa in full combat. Kasongo ajue Kenya wamechoka. Unga inaenda kupandishwa more than the way it is. Ati tunaambiwa imeshukishwa. Unga inaendelea kupanda. Ndio hizo gas zinaenda kupandishwa. Mwananchi mwenye ako mashambani, shamba yake inaenda kuongezewa kulipishwa tax. Ng'ombe, sijawahi ona ng'ombe ikilipishwa tax. Ng'ombe inaenda kulipishwa tax. Sungura, kasungura ka kitu kadogo, kuku. Mimi nashangaa na hii mambo ya hii gava. Njia zote zenye ameamua kuingia nayo, mpaka mjengo ameshaamua kuingilia. Gava huwezi tosheka na pesa zenye mlikuwa mnaokota kule juu. Juu mimi najiuliza, government yenye ilikuwa kitambo, kwani si ilikuwa inaokota pesa na huko juu? Si ilikuwa inaokota hizo za mapaki na hizo za nini? Na zilikuwa zinatusaidia. But Kasongo ye anataka kuingia kwa mfuko ya Mkenya zaidi na zaidi.
Hatutakubali.
Kasongo, mafuta najua hata nao utaenda uipandishe more than the way it is. Hizo ndio vitu zenye ziko kwa hiyo tax. Wakenya tusilale. Mimi na wabegu wa Kenya. The 12, let it be the strike kuliko yenye ilikuwa ile ingine. Hii kuwe baba yao. Tumeamua hii kuwe baba yao. Na hakuna mtu mwingine tuna nini.
Reject, reject, reject finance bill.
Reject, reject. Reject, reject, reject.
Reject, reject.
Tunasema tuna reject kabisa.
Reject finance bill.
Je, the finance bill.
Yes.
Na hakuna mbunge yoyote atakuja atuambie sijui nini. Na mbunge mwenye anaenda kuipitisha, kwanza tunaanzia na Kimani Ichung'wah. Kimani Ichung'wah, kwako Kikuyu tutakuwa tukichoma.
Eyawa.
Because wewe ndio tunajua ndio kiburi. Wewe ndio unachapanga kiburi ukisema unataka kuipitisha. Alafu kuna ng'ombe ingine iko hapa hivi Kandara, Shege wa Njuguna.
Eyawa.
Shege, hata wewe. Wewe ni ule mwenye unabebango na wave. Hatutaitikia. Hii finance bill this round, tunaamua mbunge yoyote mwenye ataenda kuipitisha, tutakuwa on town. But kitu yenye tunasema wenye watakuwa mashinani, huyu mbunge kwa nyumba zao wachomewe. Nyumba zao zichomwe. Juu tumechoka hawa wabunge, wapatiwe maganda tatu wazieke kwa mifuko. Hizo ndio vitu zenye watafikiria. Tunasema mtu wachana waanze kutembea na chopa. Tuoneshe kama last time, lakini wachaneni iende ikuwe baba yao. Na siogopi. I'm ready, niko ready hata kwenda futi 6 kama Gen Z. Nimeamua achaneni nikufie Kenya yangu. Naenda kuitetea hudi na hudi. Hudi na hudi. Na nitakuwa nimetokea day 12 and I will be the front line.
Siogopi kitu yoyote this round. Juu hii kitu imeamua kuniumiza kama mwana Gen Z. Na wazazi wetu hata nao naona wakiumia. Wachaneni day 12.
Shule
Day 12 kwanza, kama wewe ni mzazi, jua masomo ya bure. Kama mtu mwenye amesoma gazeti leo, masomo ya bure inaondolewa. Masomo ya bure inaenda kuondolewa. Masomo ya bure inaenda kuondolewa. Na bado watu wenye wanaendelea kusupport sijui Kasongo, mnafikiria nini?
hatutakubali.
Na mnaendelea kusupport Kasongo. Wachaneni niwaambie, amfanyi kitu yenye inafaa. Mimi nawaambia mtaenda mpimo akili zenyu, mjue ni nini. Finance bill imeshakuwa hard. Hizi zenye tunataka kuletewa. Na Kasongo bado in top of that finance bill, bado anaendelea kwenda kukopa China, US. Anaenda kukopa wapi wapi? Na namba yangu ndawaambia, sitakuwa afraid. Namba yangu ni 07 9804 25. Munifund hiyo wakati wa day 12. Nataka kutokea and I'm coming with full combat. Nakuja with full combat, naitwa Kagikuyu Godha tena. Na siogopi Riggy G, siogopi Kasongo. I'm ready to go for this.
Reject finance bill.
Na tuna reject, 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 reject.
Yes. Anguka na finance bill.
Reject, reject, reject.
Reject, reject.
Tunaigodha kugodha azege atuinaku.
Reject.
Godha godha kabisa reject.
Reject.
Sawa, asanteni sana wana online media. Kwa majina naitwa Nzioka Maingi aka Kalonzo Junior. Mimi nataka kusema hivi.
Hao ni project yetu ya serikali, pesa yetu ambayo tunapea watu tunatembea nao because huyu jamaa alikuja hapa inywe nywele kali hii. Huyu mtu anatoa pesa kutembea Kenya. Hii mijinga Morara anauza kitanda hapa na lodging hapa anaweza pata pesa wapi?
Hey, hawa.
Hiyo ni mtu project yetu ya serikali, mimi pia niko ndani yao. Kama 2027 utakuja kuona kama natembea rafiki yangu zaidi. Atakuja kwa serikali, mtakuja kama tuko kwa kiti natembea. Nyinyi mtakaribishwa. Thank you very much. Ongea ongea dakika mbili.
Ati Matiang'i akikuwa president atapaka kila mtu rangi.
Siogopangi kusema ukweli. Mimi sifuatangi upepo. Sifuatangi upepo. Mimi lazima nisimame kidete na ukweli Kenya hii. Hakuna siku mimi nitasupport hao wakora wanapinga serikali. Hakuna siku. Serikali mimi najua kikwangu kama Engineer Kevin. Mimi na support government, najua government ina deliver vizuri. Wewe kama uko na mtu yako ambaye ulileta hapa ambayo unajua inakupea kasukari kadogo, ni sawa, kula tu. Hiyo sukari utapata hata barabara ya kwenu, hakuna barabara ya kwenu.
Hey, hawa. Siaya.
Mimi nataka niwaambie Governor James Orengo, kitu ambacho ulifanya ni mzuri zaidi. Nimelia juu yako. Watu wa Siaya walikuwa hawana maendeleo. So wewe ulila State House ukiangalia William Samoei Ruto, wewe ni mzuri zaidi. Wewe sasa nataka uchape kazi, chapa kazi. Ukichapa kazi 2027 10 bila break. Hiyo tu. 2027 ni 10 bila break. Lazima kuwe kwa government ndio uende 10 bila break. Kama uko nje ya serikali, my friend, this time round tutadili na nyinyi wewe kuisha mpaka ukufa. Ati unakuja kupinga serikali. Kitu ambacho nawaambia kila siku, William Ruto hakunywi pombe kama Uhuru Kenyatta. William Samoei Ruto yeye ameweka State House, ameweka kanisa. William Samoei Ruto havuti bangi.
Hey, hawa.
Wakati Raila alikuwa anahesabiwa kura yake, Uhuru alelewa, hatukuwa anajua sasa kura inahesabika, tukaibwa. Huyu tutamuka, hatutalala. Mimi nitakuwa chief agent na nitasimama MCA na William Samoei Ruto. Huyo ndio kiongozi wangu ambaye unajua. Na tunajua kama 2027 Ruto atapata kura mingi. Sisi Wajaluo Kenya mzima tuko almost 40 million. Almost 14 million Wajaluo Kenya mzima.
Tunapiga kura.
Ukiongeza na Wakale almost 16 million. Sasa hii kura yenu ndogo ndogo mnakuja kama huyu Mkamba Mkisii 600,000, si mara Kisii.
Tulipiga kura kuliko nyinyi.
Ati Kisii si mara nini? Kisii tunawaheshimu.
Ile akuje namba 2.
Ngoja nikwambie ndugu yangu, tulia.
Nampeleka nyumbani.
Mimi nataka niseme hapa.
Hata hicho amepata ni Wakamba.
Mimi nataka niseme hapa. Wakamba ni marafiki zangu zaidi. Lakini Wakamba siku hizi mmechanganyikiwa kiakili.
Hey, hawa.
Msupport, sio ati tumechanganyikiwa.
Nyinyi tulikuwa na nyinyi kwa serikali, opposition wa Raila Amolo Odinga kama Azimio. Hatuwezi pata maendeleo na Wakamba wako na njaa. Wakamba lazima wange kwa serikali. Kalonzo, wewe wacha kujenga jela hapo.
Hey, hawa.
Wacha kujenga jela, kuja kwa serikali upate barabara. Ukambani kuna shida zaidi.
Wacha kujenga jela, kuja hapa kwa serikali upate maendeleo.
Na jela ingine
Wacha kwenda State House usiku. Kuja mchana watu wakikuona.
university. University iko mbona mtajangi university?
Ati Kalonzo yeye kazi yako ni giza giza tu.
So huko iko hamtajangi
Wewe kuja kwa serikali upate maendeleo. Wacha mambo ya giza.
opposition.
Jana ulienda State House usiku ukiomba maendeleo. Hawa kama wanalia maendeleo.
Watulii sisi.
Ati unakuja kupinga serikali na William Ruto.
Tuko sawa.
Mimi nataka niwaambie Wakisii, Matiang'i hatuwezi pigia kura kama president Kenya hii.
University kwa Konza iko. Kwa kazi Mentiang'i kusomea Wiper.
Hawa. Matiang'i kitaka kusema president, yeye akuje tu compete naye kama MCA. Nigonge asubuhi ndio ajue kumbe hana kura. Matiang'i, wewe hauna kura Kenya. Wewe fanya kazi yako ambayo unafanya huko, hiyo mambo yako ya si mara.